Mambo vipi jamani, leo naomba kushare na wewe jinsi ambavyo makeup artist nguli kabisa wanafanya makeup zao. Hii ni before, kabla hajamremba biharusi. Kindly subscribe channel hii ili tupate kwenda sawa bumper to bumper. Kama utakuwa na chochote basi tuachie katika sehemu ya comment. Yes, this video from online, but I really love this, I really appreciate. Umeanza na wanja kama hivi ambavyo unaona. Baada ya kuchora wanja, utajazia upande wa katikati kama hivi ambavyo unaona. Yes, unafahamu kwamba huwa tunafanya makeup, lakini pia huwa tunajifunza kutokea kwa watu. Je, watu wanafanya nini? Watu wanarembaje maharusi wao? Kipi tuongeze, kipi tupunguze? Kwa hiyo unaweza ukaangalia video hii mwisho wa siku ukapata mawili matatu tena yaliyo bora zaidi, ukajikuta unaweza kufanya vitu kwa urahisi zaidi. Upande wa chini paka concealer ambayo inaendana na rangi ya mteja wako. Kama ni mteja mweupe paka concealer nyeupe, kama ni mteja mweusi paka concealer nyeusi. Hivyo hivyo utafanya katika sehemu zote mbili. Ya, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambao unaangalia video hii na unahitaji vifaa vya kumpambia biharusi, mwanzo mwisho full set utaipata kwa shilingi 200,000 tu. Yes, kwa hiyo chora concealer, hakikisha mstari wako unanyooka kama hivi. Upande wa chini weka concealer tena, concealer itasaidia eyeshadow yako ije ishike. Kwa hiyo concealer tunatumia kama base, concealer tunatumia kama eyeshadow primer. Blend, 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 blend it well kwa sababu makeup nzuri inahitaji kublend. Unaweza ukaanza na eyeshadow ambayo imepoa, yani au hata poda ili kuificha ile concealer yako. Baada ya hapo sasa utafuatia na rangi ambayo unaihitaji wewe. Unaweza ukatumia rangi ambayo ni brown kama hii ambayo tunapaka siku ya leo, au hata ukatumia rangi yoyote ambayo itakuwa imepoa. Lakini zingatia, baada ya concealer paka rangi ambayo imepoa. Upande wa pembeni rangi ya brown ilokoza inapendeza zaidi kwa sababu ni nzuri, hata ukija kuchora eyeliner yako, eyeshadow yako itaonekana vizuri zaidi. Okay? Haya. Kwa baada hapo sasa tutaendelea. Kama utakuwa una chochote tuachie katika sehemu ya comment. Kama utakuwa una swali pia unaweza ukauliza katika sehemu ya comment. Yes, upande wa pembeni tutaweka rangi ambayo itakuwa ni nude black. Isiwe black sana, yani iwe nude black. Kwa black yake kisha haikozi sana. Ikikoza sana haitakuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Ya, jambo la msingi, angalia video hii mpaka mwisho, utapata kujifunza mambo mengi mazuri kwa sababu kupitia makeup hii binafsi yangu nimezidi kuelewa mambo mengi makubwa. Kwa baada hapo utapaka rangi ambayo itakuwa ni gold. Unaweza ukakoleza zaidi kwa kurudishia concealer na kupaka rangi ya gold tena juu ili eyeshadow yako ing'ae vizuri zaidi. Lakini kama hauhitaji ing'ae sana, sio lazima kutumia tena rangi ya concealer. Baada hapo utapaka eyeliner, anzia upande wa mbele kuelekea upande wa nyuma. Sio lazima eyeliner yako itokezee mpaka mwisho huku, I mean iwe wing eyeliner, kwa sababu tayari eyeshadow yako ina rangi ambayo ni black. Kumbuka kwamba ukipaka eyeshadow ambayo ni black, upande wa pembeni unaweza ukachonga tu eyeshadow yako ambayo ni black, yani eyeliner haitofika sehemu ya eyeshadow yako. Na kama eyeshadow yako ikiwa nude, unaweza ukachora wing eyeliner, yani eyeliner ambayo itakuwa ina ncha. Baada hapo utakwenda kupaka mascara katika nyusi zako. Achana mascara kabla haujabandika kope zako, kwa sababu hii itakufanya kope zako au nyusi zako zije ziendane na zile kope ambazo zitakuja kubandika juu. Tofauti kwamba ukisema usipake mascara basi nyusi zako asilia utajikuta zina rangi ambayo ni ya mpauko, kwa hiyo haitakuwa muonekano mzuri. Baada hapo weka glitters kwa upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Na glitters zinazidi kung'arisha au kuifanya shadow yako ionekane vizuri zaidi. Kisha utakwenda sasa kuweka kope kama hivi ambavyo nitakuelekeza. Yes, utaweka kope. Baada ya kope msafishe mteja wako vizuri, kisha mteja wako hajachafuka sehemu hata moja. Kwa baada ya kumsafisha mteja wako utaendelea na step ambayo inafuata. Kope ni za mkanda tu. Kope zingine zinakuwa tayari zina gundi automatic au nyingine unaweza kutumia gundi maalum. Epuka kukaa na kope muda mrefu. Epuka kutumia kope kubwa kuliko jicho lako. Kama sura yako ni ndogo, tumia kope ndogo. Kama sura yako ni kubwa, tumia kope kubwa. Baada ya kumsafisha mteja wako, utakwenda kupaka sasa primer. Baada ya primer ni foundation. Katika upakaji wa foundation hakikisha una blend uso mzima, blend it well. Ni vyema ukatumia sponge kwa sababu unaweza ukatumia sponge au hata beauty blender. Baada hapo Au unaweza uka highlight sura yako kwa kutumia concealer. Baada ya concealer sasa tunaendelea na step ambayo inafuata. Blend kikubwa katika makeup, blend, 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 blend it well. Ukiwa una blend vizuri jamani, unakuwa na muonekano ambao utakuwa na mzuri zaidi. Yeah, okay. Yeah, kwa baada hapo sasa tunapaka setting powder. Unaweza kutumia banana powder au hata poda nyingine ambayo itakuwa ni kwa ajili ya setting. Ukikosa kabisa, unaweza ukatumia hata poda ya watoto, japo haushauriwi kwa sababu hii inahitaji uwe mtaalam zaidi katika kufanya makeup yako. Yes. Kwa baada hapo paka poda na uiblend, blend, blend. Nasambaza poda yako vizuri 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 kama ambavyo unaona biharusi wetu tayari amekwisha kubadilika na kuwa muonekano ambao ni mzuri zaidi na zaidi. Kwa paka setting poda yako sehemu za chini ili kumfanya mteja wako aonekane sura yake imechongeka zaidi. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuonyesha ile step ambayo inafuata. Kama utakuwa na lolote tuandike katika sehemu ya comment. Kama utakuwa na chochote pia tuandike katika sehemu ya comment. Tutazidi kujifunza mengi kutoka kwa wale makeup artist wakubwa ambao tayari wao wamekwisha endelea kwa namna moja au nyingine, au wao tayari wamekwisha kuwa wakifanya mambo makubwa zaidi. Yes, we really appreciate kazi zao, tuna really appreciate kwa namna moja au nyingine. Na kisha unatumia brush ambayo itakuwa ni ndogo kufika sehemu zote kublend poda yako. Usitumie brush kubwa, unaweza toka kumuumiza mteja wako upande wa machoni. Baada hapo unaweza ukatumia makeup blusher ya rangi hizi, au baada hapo ukapaka highlighter kwa upande wa juu. Okay, baada sasa ya kupaka highlighter, hatua inayofuata ni kupaka lipstick. Lipstick inategemea na wewe unahitaji kupaka lipstick ya aina gani. Unaweza ukapaka lipstick ambayo ni nude au hata lipstick ambayo itakuwa ni imeng'aa na bado mteja wako kana muonekano mzuri zaidi. Hapa utatumia lipstick ambayo itakuwa ni red, itakupa muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi kulingana na makeup yako. Anza na lipstick ambayo ni dark. Baada hapo upande wa katikati eka lipstick ambayo itakuwa imeng'aa zaidi. Yaani round paka dark, alafu katikati utapaka lipstick ambayo itakuwa ni imeng'aa kuliko ile dark ambayo umeweka upande wa pembeni. And then baada ya hapo blend lipstick yako. Kumbuka kila hatua katika makeup lazima uwe na brush au lazima uwe na makeup brush, kama ambavyo unaona kila hatua katika makeup lazima upake na brush yako. Okay. Kwa baada ya hapo sasa tutaenda kuendelea na ile step ambayo inafuata. Blend poda yako, lipstick yako vizuri, blend it well, and then baada hapo tutakwenda kumalizia makeup fix na kwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wako wa mwisho kwa siku hii ya leo. Hii ni bridal makeup, Islamic bridal makeup. Huu ni biharusi wa Kiislamu. Makeup yake iko very clean, very cool, nzuri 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 sana. Kama una chochote basi tuandike katika sehemu ya comment. Mbali na hapo, hakikisha una subscribe YouTube channel hii kwa sababu yapo mambo mengi mazuri ambayo unaweza kujifunza kupitia makeup class zetu. Yes. Kama ambavyo unaona hivi. Yeah, jamani, cha kushauri kwamba sometimes inatokea seminar labda makeup artist wakubwa anakuwepo, anenda pata mawili matatu. Yes, wapo watu tofauti tofauti ambao ni makeup artist Bongo, kuna kina Lavi, kuna kina Topfairy, kuna Shu, wapo watu wengi. Yes, jitahidi kutoka, jitahidi kupata zile seminar ambazo makeup artist wanafanya. Mimi I really love the simple makeup but clean makeup, and this is my makeup philosophy. Yes, hii ni makeup without ring light, lakini video pia ambayo imepigwa na ring light nakwenda kuonyesha hapa. Na huu ndio muonekano wa mwisho wa biharusi kwa siku hii ya leo. Kama una lolote, endelea kuwa nasi. Kama una chochote pia, unaweza ukashare nasi kupitia YouTube channel hii. Mimi niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kindly subscribe YouTube channel yetu kwa mambo mengi ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi na zaidi. Mimi niseme asante na kwaherini. I really love you guys and all the best. A Muslim bride. Bye bye.